Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Naomba tutulie tusikie neno la Bwana. Maana Mungu ametupa neema tena siku ya leo.
For
Wetu ni mwaminifu.
our God is faithful.
Mungu wetu ni mzuri.
Our God is good.
Mungu wetu anaweza na yuko mahali hapa.
Our God is able. He is here with us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu yuko mahali hapa.
Jesus is here.
Angalia jirani yako mwambie
Look at your neighbor and say,
Yesu yuko mahali hapa.
Jesus is here.
Angalia jirani yako tena mwambie Yesu yuko mahali hapa.
Look at your neighbor again and say, Jesus is here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. I believe you won't return the same.
Ilivyokuwa. Maana nina neno nzuri ambayo Bwana amekwenda kutupatia siku ya leo.
For I have a good word the Lord gave us today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tusikie makofi tu ya vigelegele kwa Yesu Kristo.
Clap for Jesus. Amen.
Kuadhimisha nguvu za Mungu mahali hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Pigie tena Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo. Pigie tena Yesu makofi jamani.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba uikae katika mkao mzuri jamani.
I'll ask you to sit well
Uikae katika mkao mzuri ili tusikie neno la Mungu.
so we can listen to the Word of God.
Wiki zote nne zilizopita tulikuwa tunafundisha imani
These past weeks, we've been teaching about faith and the benefits,
na faida zake na vipingamizi vyake.
as well as the obstacles.
Tukafundisha kama vile Roho wa Mungu alivyotuhudumia.
We taught as the Spirit led us.
Sijue kama tumekwenda kusikia, tumebarikiwa na funzo letu la wiki tatu iliyopita ama nne.
We have been blessed by the teachings.
Wangapi walibarikiwa wanajua maana ya imani?
How many have been blessed and know the meaning of faith?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Imani ni nini jamani?
What is faith?
Sihitaji kwa mtumishi wa Mungu, nahitaji kwa watu tusikie kama tunasikia. Imani ni kitu gani?
What is faith?
Imani ni nini? What you say? You was not here, so I need somebody there. I know you came yesterday. Yes. Imani ni nini kwa wanafunzi wetu? You was not here too. Imani ni nini? Tuelewe kama tunasikia kama mafundisho. Nyosha kidole kwa before mimi kuendelea. Imani ni nini? Vijana huko nyuma, imani ni nini? Oh my God. Wamama, imani ni nini?
What is faith?
Imani ni kusikia.
Faith is hearing.
Imani ni nini? Ni jibu nzuri?
It's a good answer. What's faith?
Amen mama. Pigie mama makofi basi.
Amen. Clap for Amen.
Jamani, kanisani tunakuja kufurahi.
We come to rejoice at church.
Amen.
Amen.
Ni nyumba ya Bwana, tunakuja kufurahi.
It's the house of the Lord. We come to rejoice.
Asante sana mama kwa kunitia nguvu tena ya kufundisha zaidi.
Thank you for strengthening me again to continue.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini kwa imani unakwenda kuyapata.
Faith is the assurance of things we hope for, not the things we see, but by faith we see them.
Amen.
Amen.
Na njia ya moja ya imani ni kusikia neno la Mungu, ndipo tunapata imani.
And one way of faith is hearing the word of God. That's where we receive faith.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bila kuponda muda, tutasimama sote
Without wasting time, let us stand.
na tutakwenda kufungua kitabu cha Nehemia.
We'll read from Nehemiah.
Tusimame wapendwa.
Let's stand.
Tusimame kwa utukufu wa jina la Yesu. Kitabu cha Nehemia 8 mstari 1 tu wa 10.
Nehemiah chapter 8, verse 10.
Ndipo litakuwa funzo letu la leo. Nehemia 8 mstari wake wa 10. Nahitaji microphone.
8:10.
8 na mstari wa 10 tunasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi: Kisha akawaambia, enendeni zenu mle. Kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilicho nono na kunywa kilicho tamu. Tena mpelekeeni sehemu yenu asiyeweka kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Amen.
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 Hiyo ndiyo neno la Bwana.
That is the word of God.
Naomba tusikilize neno la Mungu, ninaamini kwa yeyote atakayesikiliza vizuri
I ask for us to listen to the word. I believe whoever will hear it,
maisha yake hayatabaki.
their life will not stay the same.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hii ni wakati ambao Nehemia
This is the time Nehemiah
alipomaliza kujenga kuta ya Yerusalemu.
finished building Jerusalem's wall,
Ukiangalia katika Nehemia ya maombi yake akapata kibali cha kujenga Yerusalemu.
and God heard his prayers, and he received assurance to build the wall of Jerusalem.
Lakini wakati alipokuwa anaendelea kujenga, vita ilikuwa mingi.
As he continued building, there was war.
Watu walisimama kumpinga.
People stood to oppose him.
Wakina Tobia, Sanbalati walisimama kwa ajili ya kupinga ule ujenzi.
Many people stood to oppose the building.
Lakini Nehemia hakukata tamaa.
But Nehemiah did not lose hope.
Aliendelea kumsihi Mungu katika maombi na mpaka jinsi ukuta ulifika kumalizika.
He continued to seek God through prayers until the wall was built.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati huu sasa watumishi wa Mungu akina Ezra ambaye alikuwa ni mwandishi na alikuwa ni kuhani, wakasimama wote, wakaitisha wana wa Mungu, wakaitisha mataifa yote ya wana wa Israeli, Wayahudi, wakakusanyika mbele za Bwana.
At this time, the servant of God, Ezra, who was a writer and he was a priest, they stood, called the people of God, called the nations of Israel, the Jews, and they gathered before the Lord.
Na huko Nehemia, huko Ezra na watumishi wa Mungu, makuhani walikuwa wanaitwa Walawi, wakasimama kuanza kusaidia watu.
And there Nehemiah, Ezra, and many other servants of God, the priests, they stood helping people.
Huko Ezra akifungua kitabu akianza kusoma neno la Mungu, akaanza kuwafundisha wana wa Mungu Torati, akaanza kuwafundisha sheria ya Mungu.
As Ezra opened the book, reading the word of God, teaching the people of God the Torah, teaching them the commands of God.
Wakati ule ule wana wa Mungu walisikia sauti ya Mungu, walisikia ile neno la Mungu, imani ikajengeka ndani yao, wakamtambua Mungu na uzuri wake jinsi alivyo.
At that same moment, the Israelites heard the voice of God. They heard the word of God, and faith was built within them. They recognized God and his goodness, and they fell on their knees, and they began to worship him.
Wote wakaanguka chini kwenye magoti, wakaanza kumwabudu Mungu. Kila mmoja alianza kulia katika maabudu, kila mmoja akaanza kulia akitoa machozi huku akisikia furaha ya Mungu.
Everyone began weeping in worship. Everyone began weeping here as they felt the joy of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Neno la Mungu peke yake ndilo inaletaka amani.
The word of God alone is what brings peace.
Wakaanza kumwabudu, na wakati walianza kumwabudu, ndipo sasa watumishi wa Mungu wakasimama.
They begin to worship. And when they begin to worship, that's when the servants of God stood.
Ezra akasimama, kuhani akasimama, Walawi wakasimama, wakamwambia, jamani, msikie good news.
And Ezra stood. The priest stood. The people stood. And they said, listen to the good news.
Kuna good news leo, msilie leo, nendeni nyumbani, ondosheni huzuni, panguzeni machozi yenu.
There is a good news today. Do not weep today. Go to your houses. Remove your mourning. Wipe your tears.
Haleluya!
Amen.
Mwende nyumbani mukule chakula, na mwenye kuwa na chakula kingi apatie na mwingine, maana leo furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu.
Go home and eat food. And the one who has food, many food, also share with another. For today, the joy of the Lord is our strength.
Maana leo furaha ya Bwana ndiyo nguvu zenu.
Because today, the joy of the Lord is our strength.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Ndio neno ambalo Mungu amenipa niseme na wewe.
That's the word God has given me today.
Haleluya.
Praise the Lord.
Maana kuna wengi ambayo wanapitia mengi na huko furaha imekwenda kutoweka, lakini siku ya leo Mungu amekwenda kutupatia message hii.
For there are many who go through various things and their joy is removed. But today, God has given us this message.
Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zako.
The joy of the Lord is your strength, regardless of what you face.
Haijalishi unapitia mambo gani, lakini jua kama furaha ya Bwana iko mahali hapo.
But know
Maana kuna mafuraha ya kuachana hapa duniani, kuna furaha za kuachana.
About. Because there are many types of joy. On this earth, there's many types of joy.
Kuna wengine wanafurahi kwa ajili ya kunywa pombe, kuna wengine wanafurahi kwa ajili ya anasa za dunia, kuna wengine wanaenda kwenye mabara wanajichanganya.
People rejoice over wine. Others rejoice over the things of the world. And others rejoice at the clubs.
Hizo zote ni furaha za dunia, lakini nataka tuelewe furaha ambayo Mungu anataka tuiseme siku ya leo.
All that is the joy of this earth. But I want us to understand joy. The joy that the Lord wants us to speak about today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Nini maana ya furaha?
What's the meaning of joy?
Ni nguvu zetu.
It is our strength.
Naomba mnisikilize tafadhali, naomba mnisikilize tafadhali.
I want you to, amen.
Maisha yako yatatoka vile ilivyokuwa.
Your life will not stay the same.
Ninaamini unaposikia neno hili, hakika furaha ya Bwana itaingia ndani yako na utakwenda kumshangaa Mungu jinsi alivyo, maana amelituma neno lake kwa kujua kutusaidia.
I believe when you hear this word, the joy of the Lord will enter you, and you will be amazed at how good God is. For he sent his word to help you.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Tunakwenda kuona
We see
furaha ya Mungu ambayo anaizungumzia hapa ndiyo nguvu zetu.
joy, the joy of the Lord that he speaks about here is our strength.
Ya kwanza, maana yake ya kwanza, maana ina maana tatu ambayo inajifunua hii furaha.
The first meaning is because it has three meanings.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Maana ya kwanza ni juu ya kupatanisha na Mungu, ni juu ya kutupatanisha na Mungu pamoja na uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu.
The first meaning is to give us fellowship with the Lord. To give us fellowship with the Lord, along with the presence of the Holy Spirit in our lives.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ndiyo furaha ya kwanza.
That's the first kind of joy.
Tasoma Rumi 6:4-6.
We'll read Romans 6, 4 to 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema kwamba tuliunganishwa na Mungu katika mauti yake Yesu Kristo kwa ubatizo
It said we'll reconcile with God through the death of Christ by baptism.
hapo utu wetu wa kale uliosulubishwa pamoja naye na tukakuwa na furaha, tukapatana na Mungu, tukapatanishwa na Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii furaha ya kwanza inakwenda kutuambia kwamba iko juu ya kutupatanisha sisi na Mungu pamoja na Roho Mtakatifu kwa ile msamaha wa Yesu Kristo, kwa damu ya Kristo Yesu ambao Mungu aliuachilia kwetu, tulipata kupatanishwa na mbingu, tulipata kupatanishwa na Baba.
This first joy, it tells us, it comes to bring fellowship with us and God, along with the Holy Spirit. From that forgiveness of Christ, by the blood of Jesus that he released for us, we were reconciled with heaven. We were reconciled with the Father.
Hapo ndipo kunatoka furaha yetu, ni nguvu.
That is where our joy comes from.
Furaha za Bwana ni nguvu zetu.
The joy of the Lord is our strength.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ya pili,
Secondly,
imetupa uhakikisho kwamba tumesamehewa kabisa katika Kristo na tumerejeshwa kwenye ushirika na Mungu wetu.
it gives us the assurance that we're forgiven truly in Christ. And we are restored of our fellowship with the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii furaha ambayo Ezra alipozungumza hapa kusema kwamba furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu, furaha ya Bwana ndiyo nguvu yenu.
This joy that Nehemiah spoke about, saying that the joy of the Lord is our strength. The joy of the Lord is your strength.
Tunakwenda kuona maana yake ya pili imetuhakikishia kwamba tumesamehewa kupitia Kristo Yesu, tumerejeshwa kwenye ushirika tena na Mungu.
We see the second meaning. It tells us that we have been forgiven by Christ Jesus. We have been restored to that fellowship.
Maana wakati Adamu na Eva, wazazi wetu wa kwanza, walipomwasi Mungu, walivunja sheria, wakaingia kwenye dhambi, na dunia yote ikamezwa na dhambi.
Because when Adam and Eve, when our forefathers, they sinned against the Lord, they broke the laws of God, and they entered sin. And the world was drenched in sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwanadamu akawa mbali na uso wa Mungu, mwanadamu akawa mbali na baraka za Mungu, mwanadamu akakata tamaa, mwanadamu akakosa furaha, mwanadamu akakosa
Man was far from the will of God. And man was far from the blessings of God. Man began to lose hope. Man lost joy.
He told the people of Israel, he said, we've already built the wall.
Aseme ukuta tayari tumekwisha kuisimamisha, kile kibambazi tayari kilikuwa kimekwisha haribika, kimekwenda kukisimamisha.
That wall that was destroyed has already been built.
Sasa nendeni nyumbani, maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu zenu, furaha ya Bwana ndiyo utukufu wenu, furaha ya Bwana ndiyo amani yenu, furaha ya Bwana ndiyo baraka zenu.
And so go to your house, for the joy of the Lord is your strength. The joy of the Lord is the glory. The joy of the Lord is your peace. The joy of the Lord is your blessings.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni furaha ambayo sio kwamba unasikiaka mtu iko na cheka peke yake, anapoingia mu presence ya Mungu anasikia utamu wa Yesu.
This joy, that is why I hear one is laughing by themselves when they go in the presence of God. They feel the goodness of God, because the goodness of God is not like the goodness of this world.
Maana utamu wa Yesu sio kama utamu wa dunia hii, ni utamu ambayo uko utamu usioelezeka.
It is a goodness that cannot be comprehended.
Siwezi nikakwambia ni wa aina gani, lakini ni utamu ambayo usioelezeka.
I can't tell you in any capacity, but I know that it's a goodness that cannot be told.
Kama vile mwimbaji mmoja aliimba, ni utamu na kutenga mbali na dhambi, ni utamu na kutenga mbali na vitu vya dunia, ni utamu na kutenga mbali na uovu wote, ni utamu ambayo unakutenga mbali na nasa za dunia.
Just like the singer said, it is the goodness of God that will keep you from sin. It is the goodness that separates you from the world. It is the goodness that separates you from evil. It is the goodness that separates you from the things of this world.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndipo maandiko yanasema, onjeni muone, muone jinsi Yesu alivyo mwema, muone jinsi Yesu alivyo mwema.
That's what the Bible says. It says, come and taste and see how God is good. And see how God is good.
Haleluya!
Praise the Lord.
Maana kuta
For the wall has already been built.
imekwisha kujengwa, kuta ya Yerusalemu imekwisha kusimamishwa, ambayo ni Yesu Kristo.
The wall of Jerusalem has already been built, which is Jesus Christ.
Haleluya!
Amen.
Pasaka yetu ambayo ilichinjwa, haleluya, amekwisha kumwaga damu.
Our Passover, who was killed, amen, has already spilled the blood.
Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu.
The joy of the Lord,
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Imetuhakikishia tumesamehewa.
It tells us that we're forgiven.
Umesamehewa.
You are forgiven.
Hapana kuishi doubt.
Don't live in doubt.
Kuna wengine anaonekana
There are others who seem,
hata amekwisha kuomba toba,
even after praying repentance,
yuko nasikia moyo kuna mhukumu,
they hear their hearts is doubt,
anasikia kuhukumiwa zaidi, hata kama amekwisha
they feel a conviction within them. Even though they ask for forgiveness
kulomba msamaha katika mambo yake ya past, lakini anasikia roho ya hukumu iko na mhukumu.
about their past, but they still feel a heart that's condemning them.
Hiyo ni nguvu za giza.
That is the spirit of the enemy.
Lakini nakwambia leo, ukishaomba msamaha, ukishatubu na kuacha, lazima furaha na amani iwe ndani yako, maana furaha ya Mungu ndiyo nguvu zetu.
But I tell you today, when you seek forgiveness, when you repent and leave, joy and peace will enter you, because the joy of the Lord is your strength.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama tumeelewana.
I don't know if you understand.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema katika Rumi 8, aseme hakuna tena hukumu ya wenye dhambi ama hukumu ya dhambi kwa wale wanayomwamini Kristo, maana sheria ya Kristo iko ndani yao.
The Bible says in Romans, it says there is no longer condemnation. There's no longer condemnation of sin for those who believe in Christ. For the law of Christ, it is within them.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Hakuna tena kujihukumu kwa dhambi iliyopita, maana shetani anakuwaka na ujanja.
There is no longer the condemnation of sin of the past. For the enemy comes with tricks.
Uliomba msamaha, umekwisha kutubu, lakini kuna wakati anakuonyesha vitu vya zamani.
You ask forgiveness and you repented, but there are times that he shows you your past.
Hiyo ni nguvu za giza.
That is the power of the devil.
Hiyo ndio Bwana amenifunulia nikuje nikwambie kwamba furaha ya Bwana ndiyo nguvu zenu, imekuunganisha na Mungu na imekufanya wewe umesamehewa.
That's what God has revealed to me, to tell you that the joy of the Lord is your strength. It brings you close to God, and it causes you to be forgiven.
Na mtu anayesamehewa ndani yake unakuwa mweupe.
And one who is forgiven, within them they're pure.
Kwa hiyo usirudi tena kwenye dhambi.
And so don't return to the sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu ni mwema sana.
Our God is good.
Ya tatu inasema kwamba imetupa,
The third point says, it gives us,
haleluya, imetupa kuishi katika neema ya Mungu.
it helps us live in the grace of God.
Imetupa kuishi.
It allows us to live in the grace of God.
Kuna kusikia, lakini tunaishi.
There is hearing and there is living.
Ina maana tuna enjoy neema ya Kristo, tunaishi baraka za Kristo, tunaishi upendo wa Kristo.
It means we enjoy the grace of God. We live the blessings of the Lord. We live in the love of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaishi neema ya Kristo, na hii neema ambayo tunaishi hapa ndio inatufunza kuwa karibu na Mungu katika mambo yote.
We live in the grace of God. And this grace that we live in is what teaches us to be near the Lord in all things.
Biblia yangu inasema Rumi 6:1-4, Biblia inasema, nitasoma.
My Bible tells me, Romans 6:1 to 4. Amen.
Basi tuseme nini?
Amen.
Basi ni swali, tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Swali ya pili. Nasema tena no, unakataa. Sura yake ya pili, mstari wa pili. Sisi tuliooshwa dhambi zetu tutaishije tena katika dhambi? Sisi tuliobatizwa katika mauti ya Kristo, jibu inakuya, tutaendeleaje tena kuishi katika dhambi? Maana tulikufa na Yesu Kristo, lazima tunakuwa watu wapya. Hii neema ya Mungu ambayo ndiyo furaha yetu imetuambia kwamba tunaishi neema yake, lazima tuishi katika maisha matakatifu.
Amen. This grace of God, which is our joy, it tells us that we live in His grace. We must live a righteous life because there are many people who confuse themselves with grace, and others say,
Maana kuna watu wengi wamejichanganya na hii neema. Wengine wanasema kwamba aseme ninaishi katika neema, ninaweza kuendelea kutenda dhambi, hiyo ni kawaida tu.
they say, I live in the grace of God. I can continue to sin. That's just normal.
Biblia yangu inasema, sijui ya kwako inasemaje, lakini ya kwangu inasema kwamba hatuwezi kuendelea kutenda dhambi kwa sababu tunaishi katika neema ya Mungu.
My Bible tells me, I don't know what yours says, but mine tells me we cannot continue to sin because of the grace of God.
Na ile neema ya Mungu inatuambia kwamba tumesulubisha dhambi zetu pamoja na mauti ya Kristo.
And that grace of God, it tells us that we have been crucified with Christ.
Kwa kumwamini Kristo tulikufa pamoja na Kristo na tukafufuka pamoja na yeye.
Through believing in Christ, we were crucified with Him and we were risen with Him.
Tunaishi katika neema ya Mungu huko tukiacha dhambi zetu, tukiziua dhambi zetu na tukifufuka na miili mpya ambao ni Roho Mtakatifu inayetuongoza katika maisha yetu yote.
We live in the grace of God, here forsaking our sins, forsaking our ways, and being resurrected with a new body, which is the Holy Spirit that leads us in our lives.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kanisa la Bwana.
Church of God.
Kanisa la Bwana.
The Church of God.
Kuna ujanja wa shetani ambao kunatembea sana.
There are the tricks of the enemy that come.
Nasikia mtu anasema kwamba hata kama nikunywe tu, hata kama nifanye ukahaba tu, hata kama nifanye zinaa tu, hata kama nioane mwanamke na mwanamke tu, hata kama nioane mwanaume na mwanaume tu, kwa sababu ninaishi kwa neema ya Mungu.
Someone will say, let me just drink. Let me just do prostitution. Let me just continue to sin. Let me just continue to do these things. Let me just marry a guy because I live by the grace of God.
No, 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 no. Neema ya Mungu ndio inatusaidia sisi, inatufanya sisi kuishi katika maisha matakatifu.
The grace of God is what helps us. It's what makes us. It helps us live a righteous life because we believed in Christ and we were crucified
Maana tulimwamini Kristo na tukasulubisha maisha yetu katika kifo chake Yesu Kristo, na tukafufuka na mwili mpya.
with Christ Jesus, and we were risen with a new body, with a new behavior, a new character was put in us.
Tabia njema ikaumbika ndani yetu. Maana Biblia inasema kwamba ya kale yote imepita, sasa imekuwa mapya.
For the Bible says, the old has passed, now the new has come.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii furaha imetufunulia vitu vitatu.
This joy, it reveals to us three things.
Amina.
Amen.
Ya kwanza, kama vile nilikuambia, imetufanya tuwe karibu na Mungu.
The first one, like I said, it helps us be near God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imetufanya kukubalika na Mungu kama tumesamehewa, na kisha tunaishi na neema ya Mungu ambao tunaishi maisha matakatifu.
It helps us accept that we have been forgiven and we live in the grace of God. We live a righteous life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama unanielewa, unanisikia.
I don't know if you understand. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Afadhali utende dhambi kama ukusikia neno, lakini kama unasikia neno, usitende dhambi, usitende dhambi, maana dhambi inaua.
It's better to sin if you didn't hear the word. But if you have heard the word, do not sin. Do not sin. For sin kills.
Dhambi unatoka kwenye neema ya Mungu.
Sin removes you from the grace.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Neno moja linalomshusha Mungu ili apate kutenda ni utakatifu.
The one thing that causes God to act is righteousness.
Mungu akitaka kutenda anatenda na watakatifu.
When God wants to act, He acts with the righteous.
Na kama uko mtu ambaye uko mwenye dhambi, lazima akutengeneze kwanza, ndipo anaendelea kutenda na wewe.
And if you are a sinner, God must change you. That's what He will do with you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaishi neema ya Mungu.
We live in the grace of God.
Mpige Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Amen.
Amen.
Neema ya Mungu.
The grace of God.
Nilikuwa mbali, neema ya Mungu imeniita.
The grace of God pulls, calls I was far.
Nilikuwa mbali, neema ya Mungu imenitoa chini na kunipeleka juu.
The grace of God brought me from the bottom and took me to the top.
Nilikuwa mbali, neema ya Mungu imenipaka mafuta.
I was far. The grace of God anointed me.
Nilikuwa mbali kwenye mavumbi kabisa, neema ya Mungu imekwenda kutubeba.
I was far in the dirt. The grace of God, it picked me up.
Hiyo ndiyo neema.
That is the grace.
Tunaishi upendo wa Mungu tukiwa na amani ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo.
We live in the love of God having peace in our hearts. In
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuona kazi ya hii faida, maana tumekwisha kuona maana yake.
We'll see. Well, because we've seen the meaning.
Tuangalie kazi zake tatu.
Now we'll see the works.
Naomba unisikilize vizuri.
I want you to follow me.
Kazi zake tatu tu.
Amen.
Kazi ya kwanza,
The first work,
imetupa msukumo wa kuendelea
it gives us the push to continue
katika kiti cha rehema na kutupa raha nafsini mwetu.
and the seat of mercy, and it gives us joy in our hearts.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Narudia tena, maana next week nitakuuliza.
Amen.
Kazi ya furaha ya Bwana
The works of the joy of the Lord, it gives us a push in our hearts.
imetupa msukumo ndani ya moyo wetu, imetupa msukumo wa kuendelea
It pushes us to continue
katika kiti cha rehema
to draw near the seat of mercy.
na kutupa raha nafsini mwetu.
And it grants us peace in our hearts.
Kuendea kiti cha rehema
Going near the seat of mercy
imetupatia kujitambua na kuomba toba.
allows us to seek repentance.
Haleluya.
Amen.
Mkristo yoyote anapaswa kuwa na roho ya kujitambua na kuomba toba.
A Christian must have recognition as well as repentance.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Imetupatia toba.
It gives us repentance.
Toba ni kujitambua, kuomba msamaha na kuacha, yaani kutubu na kuacha.
Repentance is awareness, seeking forgiveness, and leaving your sins. Repenting and leaving your sins.
Kwa kauli nyingine imebadilisha, yani unabadilisha mawazo yako, unabadilisha mwelekeo wako.
In other words, you change your thoughts. You change your direction.
Ulikuwa unafikiria hiki ni kizuri, lakini unakwenda kubadilisha mawazo yako, kama vile Paulo alisema, kisha kuanza utamu wa Yesu, kisha kukutana na Yesu, nimehesabu mambo yote sasa kuwa si kitu mbele yangu kwa sababu ya Yesu Kristo.
You thought one thing was good, but you change those thoughts. Just as Paul said, after tasting the goodness of God, after meeting God, I count everything as vanity before me because of Christ Jesus.
Ina maana toba inakufanya wewe ubadilike, hisia zako zimwelekee Mungu, akili zako zimwelekee Mungu, maisha yako yote imwelekee Mungu.
Means repentance, it helps you change your mindset and your thoughts, your mind to be in the same direction with God, your life to align with God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ndiyo toba.
That is repentance.
Toba inakujaka na machozi, unahuzunikia dhambi yako, ndiyo toba.
Repentance comes with tears. Cry over it.
Wakati unaomba toba, kama wale watu wa Yerusalemu wakati waliitwa na watumishi wa Mungu, walianza kulia.
When you pray, repentance. Like the people of Jerusalem, when they were called by the people of God, they began to mourn.
Hii ilikuwa ni alama ya toba.
It was a sign of repentance.
Walianza kulia, na wakati walipolia yale machozi Mungu akaisikia.
They began grieving. And when they mourned, God heard their tears.
Ndipo mtumishi wa Mungu akasimama akasema, panguza machozi kwa sababu umesamehewa.
That's when the servant of God stand and he said, wipe your tears because you have been forgiven.
Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zako.
The joy of the Lord is your strength.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni kwa sababu walilia.
It is because they mourned.
Toba ikujaka hivi hivi. Toba inakuyaka na majuto, toba inakuyaka na machozi, huku ukinung'unikia dhambi ambayo ulitenda, ukilia kwa ajili ya dhambi.
Repentance does not come like this, but it comes with repentance. It comes with regrets and tears, praying and regretting your sin, you're crying because of your sin.
Hivyo ndivyo Daudi alikuwa anafanya.
That is what David did.
Alikuwa analia, alikuwa anararua nguo kwa sababu ya kuomba toba.
He will always mourn. He would take off his clothes so he can pray repentance.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu anayeomba toba inayotoka kwenye moyo na maisha yake ibaki ilivyokuwa.
No one seeks repentance that comes from the heart, and their heart stays the same.
Hakuna mtu anayekuja kanisani anayeomba toba na kumwamini Kristo kisha anasikia neno la Mungu linashindwa kumbadilisha.
No man comes to church and they seek repentance and believe in Christ, and they hear the word of God, and it fails to change them.
Neno la Mungu ndio nyundo.
The word of God we receive is all.
Neno la Mungu ni kisu cha ukume kinakata minofu, kinaachilia minofu, kinaachilia mafuta pahali, kwa sababu ndicho neno la Mungu.
The word of God is a sharp knife that cuts everything. It cuts the oil because it is the word of God.
Haleluya!
Amen.
Inaweza kutengeneza mtu.
That can fix a man.
Lazima mtu aombe toba akimaanisha.
You must seek repentance meaningfully.
Unajua kuna kuomba toba kama vile uko na pretend, watu wakujue tu, asema ninaomba msamaha, watu wanambeba mtu asema wewe unaomba tu msamaha, ile ni kupretend.
You know, there's time you pray repentance as pretense. So people can know that you seek repentance. You carry someone. Just go ask them for forgiveness. That's just pretense.
Amina.
Amen.
Asema wewe tu watu wakuone, wewe tu watakuona tunakia kuomba msamaha.
Just go so people can see you. So people can see that you ask forgiveness.
No, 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 no.
No.
Toba inatoka ndani ya moyo, inatoka katika moyo.
Repentance comes from the heart. It comes from the heart.
Huko moyo wako ukitiririka, huko moyo wako ukilia, huko moyo wako
Where your heart is mourning, where your heart is weeping, Our God is faithful and He is holy.
na ni Mungu mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Ukiona wakati uko naomba msamaha
If you see, when you're asking forgiveness
ama unaendelea katika maisha ya Ukristo na uko ukikumbuka dhambi za zamani, ina maana hukutubu vizuri.
or you're living as a Christian and here you remember the sin of the past, it means you didn't repent.
Unahitaji uombe toba ya kweli ili ile dhambi ifutike.
You must seek true repentance so that sin can be erased.
Ni toba ya kweli, toba ambayo unahuzunikia ile dhambi, unahuzunikia maisha yako.
It is the true repentance that you mourn over the sin, you mourn over your life.
Hapo ndipo Mungu atashuka na furaha yake itakaa ndani yako, na hapo utakwenda kuenjoy neema ya Kristo.
That's when the Lord will come with His joy, and His joy will remain in you, and you will enjoy the grace of God.
Bwana Yesu asifiwe.
May the Lord help us. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kazi yake ni kutupatia moyo wa toba.
His works is to give us a heart of repentance.
Na hapo ukishasikia toba inakuja, ukishalia, ukishaomba, unanongoneza na moyo, hapo unasikia mzigo unakwenda kukutoka.
And when the repentance comes, when you mourn, when you pray, you mourn with your heart. There you hear a burden. It leaves you.
Ndio kwa maana Yesu amesema katika kitabu cha Mathayo sura yake 11:28, Yesu anasema kwamba njooni nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitapata kuwapumzisha.
That's what Jesus says. It says in Matthew 11:28, Jesus says, He says, come to me, all those with burdens, all who are burdened, and I will give you rest.
Mtapata raha nafsini mwenu.
You will receive peace in your heart.
Wakati unapoomba toba, unaunganika na mbingu, hapo unasikia raha inashuka nafsini mwako, unapata rest, unatuliwa mzigo, unasikia amani inakaa ndani yako.
When you seek repentance, you welcome the heavens. You feel joy enters your heart. You receive rest. The burden is lifted. You feel peace dwell in you.
Kule kote kujihukumu kunakwenda kutoweka.
And that judgment, condemning is removed.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus. Amen. Hebrews
Ebrania 4:3 inasema
4:6 says,
tunaingia katika raha ile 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 ya Mungu.
we enter that joy, that joy of God.
Haleluya.
Amen.
Katika roho wa Mungu.
Through the Spirit of God.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Raha nafsini mwetu wakati unaomba toba ya kweli.
The joy in our heart. When you seek true repentance, clap for Jesus.
Mpigie Yesu makofi tena. Kazi yake ya pili ya furaha.
Second works of this joy.
Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zako.
The joy of the Lord is your strength.
Kazi yake ya pili.
The second word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Kazi yake ya pili
The second work,
inatupa uhakikisho wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
it helps us worship God in truth and spirit.
Hiyo ndio kazi ya furaha.
That's the works of joy.
Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu.
Joy. The joy of the Lord is our strength.
Amina.
Amen.
Imetupa kuhakikisha mioyo yetu.
It allows us, for the Bible says, amen, amen.
Maana Biblia inasema kwamba, haleluya, haleluya, sisi tuko tu wa mashahidi pamoja na Roho.
We are witnesses along with the Spirit.
Tuko mashahidi, roho zetu ziko mashahidi na Roho wa Mungu.
Amen. Our heart, it is a witness along with the Spirit of God.
Hiyo furaha ya Bwana imetupa kuhakikisha, imetupa ushahidi ya sisi kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
And so that joy of God, it allows us to have the assurance to worship God in truth and spirit.
Maana Biblia inasema kwamba waabudio halisi ni wale wanamwabudu Kristo katika roho na kweli.
For the Bible says the true worshipers are those who worship in truth and in spirit.
Wanamwabudu Kristo katika roho na kweli.
They worship Christ in truth and in spirit.
Hawamwabudu Kristo katika mlima, hawamwabudu Kristo katika kuja kanisani.
They don't worship Him on the mountain. They don't worship Him by coming to church, but they worship the Lord in truth and in spirit.
Wanamwabudu Kristo katika roho na kweli. Hapo mioyo yao iko sambamba na Kristo, ndipo wanaitwa waabudu halisi.
And that's where their hearts have been aligned with Christ. They're called the true worshipers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tulikuwa tunalia joto baridi, leo joto natukomesha, lakini Mungu ni mwaminifu.
We were mourning because of the cold. Now it's very hot. But our God is faithful.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Inatupa kukuhakikishia kwamba unamwabudu Mungu katika roho na kweli.
It allows us to worship God in truth and spirit.
Ni hiyo furaha ya Mungu ndiyo nguvu zako.
It's that joy of the Lord that is your strength.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya tatu
And thirdly,
ni ngome ya kutulinda wakati wa dhiki, wakati wa majaribu.
it's a protection in times of the storm, in times of trouble.
Hiyo furaha ya Bwana ni ngome kwetu ya kutulinda wakati wa
That joy is a protection for us. It protects us
Wa dhiki.
In times of trouble.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Inatulinda je?
How does it protect us?
Tukisema Wagalatia 5:22, nasema matunda ya Roho, nasema upendo, inasema furaha, inasema amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu.
When we read Galatians 5:22, it speaks of the fruit of the Spirit. Is love. It speaks of joy. It speaks of peace, endurance, kindness, and faithfulness.
Inatulindaje wakati wa majaribu, wakati wa dhiki?
How does it protect us in times of trouble, in times of that joy of the Lord?
Hiyo furaha ya Bwana inakwenda kutulinda, inalinda mioyo yetu ili ile majaribu isikwende kutuumiza.
It protects us. It protects our hearts so that temptation, that trial does not harm us.
Ina maana anaachilia furaha ya Roho Mtakatifu ndani yake, anaachilia upendo wake ukae ndani yetu, anaachilia uvumilivu ukae ndani yetu, ili tuweze kustahimili, ili tuweze kusimama imara.
It means He releases the joy of the Holy Ghost within us. He releases that love, His love to dwell in us. He releases that endurance to dwell in us so we can overcome, so we can stand firm.
Hiyo kazi ya furaha imetupatia ule ulinzi mkubwa sana, inakuwa kama vile kinga kubwa katika vishawishi.
So that the works of joy, it gives us protection. It gives us protection. It becomes like a shield from trials.
Haleluya.
Amen.
Ukiangalia askari hapa wanakuwa na vitu wanavaa, hiyo inaitwa kinga.
When you look at the soldiers, they have things they wear. It's called a shield.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Paulo mtume anasema katika kitabu cha Waefeso, aseme vaeni diria ya haki vifuani mwenu.
Paul speaks in Ephesians, and he says, wear the armor of God in your chest.
Yaani na hiyo haki ya Mungu inakuwa kama vile kinga, inakinga mtu hata katika dhiki, inatukinga.
It means that righteousness of God, it becomes like an armor. It protects you even in trouble. It protects you.
Ndio kwa maana nilikwambia last week, nilikwambia kwamba wale wa Shadraka, Meshaki, Abednego walikuwa wanakingwa.
That's why I told you last week, I said that Shadrach, Meshach, and Abednego, they were protected.
Ilikuwa ni furaha ya Bwana, ilikuwa ni ndani yao, walikuwa wanakaa wanakingwa, ilikuwa ni protection ya Mungu, ilikuwa na walinda.
It was the joy of the Lord that was within them. They were protected. It was the protection of the Lord that was protecting them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Kama vile wana wa Israeli katika kutembea kwenye jangwa, Biblia inasema kwamba wingu la utukufu lilikuwa linaonekana katika usiku.
Just as the children of Israel, as they were in the wilderness, the Bible tells us that the cloud of glory was revealed in the night.
Haleluya, katika usiku moto na katika mchana wingu la utukufu.
In the night. And in the morning there was a cloud of glory.
Biblia inasema kwamba ile ilikuwa ni kinga ya Mungu, ilikuwa ni protection.
The Bible says it was the protection of God. It was the protection.
Biblia inasema kwamba hata kama walikuwa kwenye walimkosea, lakini Mungu hakutosha upendo wake kwao.
The Bible says that even though they sinned against God, but God did not remove his love from them.
Mungu hakuachilia upendo, na ile furaha ya Mungu inatusaidia hata katika matatizo.
God did not leave his love. And that joy of the Lord, it helps us even in troubles, even when our faith is small.
Hata kama imani yetu ni ndogo, lakini neema ya Mungu inakwenda kukubusu na kukupeleka mahali pengine.
But the grace of God, it boosts you and it takes you to a different place.
Hata kama imani yako ni ndogo, lakini Yesu Kristo ndiye mwombezi wako anayekuombea kila wakati.
Even though your faith is small, but Jesus Christ is your creator. He is the one that prays for you, because there are other things that you cannot do alone.
Maana kuna vitu vingine hauwezi peke yako. Ndio kwa maana Yesu anasema nahitaji kaimani kadogo tu.
That is why he says, I need just a little faith.
Ina maana yeye anatuombea kwa Mungu, inatuprotect hata katika matatizo.
It means he is the one who intercedes for us. He protects us, even in trouble.
Tunapokuwa doubt, furaha ya Mungu inakuja, inatupatia courage, inatusaidia, inatuprotect ili tusiumie.
When we doubt, the joy of the Lord comes. It gives us joy. It helps you. It protects us so we don't get hurt.
Mpige Yesu makofi mahali hapa.
Clap for Jesus with that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wana wa Israeli katika jangwa miaka yote walifanya, asema wakufulaka nguo, hakuna nguo ya kuchafukaka.
The children of Israel in the wilderness, in all the years they did. Amen. None of their clothes was dirty.
Jiulize, ilikuwa nafuliwa na nani?
Ask yourself, who cleaned their clothes?
Nani alikuwa anaifula kwa miaka yote 40?
Who cleaned their clothes? For all those years, their clothes was not dirty because the protection of God was with them.
Nguo ikuchafuka kwa sababu ulinzi wa Mungu ulikuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furaha ya Bwana wanakuomba ndiyo nguvu zenu.
The joy of the Lord is your strength.
Hata unapopita kwenye shida, hata unapopita kwenye matatizo, Mungu ananiambia nikwambie, furaha ya Bwana ndiyo nguvu zako.
Even when you go through trouble, even when you go through problems, God, the joy of the Lord is your strength.
Anakuona na anakwenda kukusaidia.
He sees you and He will help you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ningekuwa ni wewe ningemshangilia Yesu.
If I were you, I would rejoice.
Ningekuwa ni wewe ningepiga makofi.
If I were you, I would clap my hands.
Maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu zako mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo.
Because the joy of the Lord is your strength in this place. In Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imetuprotect.
It protects us. It protects us.
Imetuprotect. Imetulinda.
It protects us.
Hata kama wachawi wanafanyaje, hiyo furaha ya Bwana imetukinga, imetulinda, imetuchunga, kwa sababu ni wingu la utukufu.
Even when the witch said, the joy of the Lord, it protects us. It protects us. It keeps us. Because it is the cloud of the Lord.
Tunatembea kwenye wingu la utukufu.
We're walking under the cloud of the Lord.
Shetani adui hawezi kutuona.
The devil, he cannot see us.
Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu.
The joy of the Lord is our strength.
Asante Yesu Kristo.
Thank you, Jesus.
Mpige Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Asante Bwana
Amen.
Mtumishi wa Mungu.
The servant of God.
Haleluya.
Amen.
Gehazi akamwambia Elisha, aseme tazama, maadui wanafika, wanakuja kukukamata Elisha.
Amen. He said, see, the enemies have come. The enemies come to take you, Elisha.
Angalia maadui wale.
You see the enemy.
Elisha akasema, Gehazi ujue walio juu yako ni wengi kuliko wa dunia, ni wengi unayowaona.
Elisha said, he said, you don't know that the one who is with you is many than the enemy. There's so much more.
Walio juu yako ni wengi sana, majeshi yanakuzunguka ni nyingi sana Gehazi.
The one who surrounds you is much more. And the soldier that gathers is so much more chaos.
Elisha mtumishi wa Mungu akaomba Mungu afungue macho ya Gehazi.
Amen. Elisha asked God to open his eyes.
Gehazi akaona wapanda farasi, akaona wapanda farasi, akaona majeshi yanawazunguka, akashangaa akasema, kumbe ndivyo ilivyo.
And Gehazi saw the angels. He saw the angels. He saw the legion of angels. And he said, and that is how you are.
Ndio kwa maana nakwambia kwamba furaha ya Mungu ni protection yetu, hata katika majaribu, hata katika moto, hatuungue, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi.
That's why I tell you, the joy of the Lord is our strength and protection, even in troubles, even in the fire, even when you burn. God will be with you.
Nipitapo katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana gongo ya Mungu na fimbo yake yanifariji, ni protection yangu katika jina la Yesu Kristo.
When I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil, for the Lord is with me. His rod and his staff, they comfort me. It is my protection in Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu.
The joy of the Lord is your strength.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zako.
The joy of the Lord is your strength.
Kwa watoto wako, furaha ya Bwana ndiyo nguvu zako.
For your children, the joy of the Lord is your strength.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliposimama mtumishi wa Mungu, na mimi nasimama leo, nasema kanisa la kuomba, believe furaha ya Bwana ndiyo nguvu zako, ndiyo nguvu zako kwa watoto wako, ndiyo maisha yako.
When the servant of God stood, and I stand here, and I say, Church of Kuomba, believe in the Spirit of God. That is your strength. That is your strength. For your children, for your life, receive the joy of the Lord.
Pokea furaha ya Bwana ikae familia yako, ndani ya watoto wako, ndani ya nyumba yako.
For your family. Amen. For your household, the joy of the Lord is your strength.
Furaha ya Bwana ndio nguvu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Simama mahali ulipo, ambia watu wawili watatu, furaha ya Bwana ndio nguvu zetu.
Stand on your feet. Tell two people, the joy of the Lord is our strength.
Ambia mtu mmoja, ambia watu wawili watatu, simama, mwambie furaha ya Bwana ndiyo nguvu zako.
Tell somebody here. Tell two or three people, stand up. Tell them the joy of the Lord is your strength.
Mpendwa, nakwambia furaha ya Bwana ndiyo nguvu zako.
Believe the joy of the Lord is your strength.
Hata kama leo naachiliwa, furaha ya Bwana ni nguvu zako.
Even though today you are rejected, the joy of the Lord is your strength.
Hata leo kama mimi naonekana sina, furaha ya Bwana ndio nguvu zako.
Even though today I don't the joy of the Lord is my strength.
Hata kama leo naonekana sipati, furaha ya Bwana ndio nguvu zako.
Even though you look like the joy of the Lord is your strength.
Hata kama sijapona, furaha ya Bwana ndio nguvu zako.
Even though I'm not healed, the joy of the Lord is my strength.
Asema Bwana wa majeshi.
Thus says the Lord. Amen.
Asema Bwana wa majeshi.
Says the Lord.
Haleluya.
Amen.
Furaha ya Bwana ndio nguvu zetu.
The joy of the Lord is our strength.
Furaha ya Bwana ndio nguvu zetu.
The joy of the Lord is our strength.
Mtu wa Mungu, mimi nafunga.
Beloved, I've closed my word.
Sikia Roho wa Mungu anasema nisimamie hapa.
I hear the word of God telling me to stop here.
Faida tutasoma next week.
And we'll read other things next week.
Furaha ya Bwana ndio nguvu zako.
The joy of the Lord is your strength.
Angalia ni kitu gani kinachopotosha furaha ya Bwana ndani ya maisha yako.
Look at the thing that removes your peace, that removes the joy of the Lord in you.
Don't listen.
Amen.
No sense voice kukurudisha nyuma.
Amen. Don't allow a voice to cause you to backslide.
Usiende kusikia vitu vya kukurudisha nyuma, maana furaha ya Bwana ndio nguvu zako.
Don't listen to things that will cause you to backslide. For the joy of the Lord is your strength.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Furaha ya Bwana ndio nguvu zako.
The joy of the Lord is your strength.
Haleluya.
Amen.
Mpigie makofi Yesu.
Clap for Jesus. Clap for Jesus.
Makofi Yesu.
Clap for Jesus.
Furaha ya Bwana ndio nguvu zetu.
The joy of the Lord is your strength.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndipo wa Filipi anasema, Filipi anasema 4:4.
Philippians says 4:4.
Haleluya. Paulo anasema furahini katika Bwana.
Amen. Paul says, rejoice in the Lord.
Tena nasema furahini.
I say rejoice.
Furahini katika Bwana.
Rejoice in the Lord.
Tena nasema furahini.
Again, I say rejoice.
Maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu zako.
For the joy of the Lord is your strength.
Wewe uliyemwamini Kristo, furaha ya Bwana ndio nguvu zako.
You who believe, the joy of the Lord is your strength.
Hauhitaji imani kubwa, ni kadogo tu, maana Yesu ndiyo mwombezi wako.
You don't need great wealth. It's just a little. For the Lord is your help.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anatuombea kila wakati, anatubembeleza kila wakati.
He intercedes for us. He intercedes for us.
Furaha ya Yesu ndiyo nguvu zako, inakupa amani, inakupa furaha, inakupa utulivu.
The joy of the Lord is your strength. It gives you peace. It gives you joy. It gives you peace.
Haleluya!
Amen.
Furahini katika Bwana.
Rejoice in the Lord.
Kuna baba mmoja ambaye anakuwa ananibariki sana.
There was a man who blesses me a lot.
Baba simama, baba.
Please stand.
Papa Shadrack simama.
Amen.
Papa Shadrack simama.
Please stand.
Simama baba.
Please stand.
Huyu baba anakuwaka ananibariki sana.
This man, he blesses me a lot.
Huyu baba anapitia Mateso mengi.
He's gone through many things.
Nakumbuka wakati alikuwa Afrika, nilikuwa bado sijamjua.
I remember back in Africa, I hadn't known him at the time.
Niliongea naye iko maiti, nilimwombea akiwa kitanda cha mautiuti, huko watu wanalia, lakini wakati alifika hapa, malgré mwili unauma, lakini utaona anasimama, anakuja mbele anacheka, maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu zake.
I spoke to him, he was almost dying. And I prayed for him at the hospital bed. People were weeping. But when he came here, despite the aches, but you'll see him standing and he'll come forward dancing because the joy of the Lord is his strength.
Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu.
The joy of the Lord is our strength.
Mungu akubariki baba, akutendee mema na akuponye kabisa permanently in the name of Jesus.
May the Lord bless you. May the Lord bless you. And may the Lord heal you. Amen. In Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Furaha ya Bwana hata wakati wa dhiki protege.
The joy of the Lord, even in times of the storm, it protects us.
Amen.
Amen. It protects us.
Inatuprotege. Haleluya.
Amen.
Ni ngome kwetu.
It is our shield.
Haleluya.
Amen.
Inatupa kusimama.
It allows us to stand. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndugu mpendwa, chochote kinachoharibisha furaha yako achilia.
Beloved, whatever destroys your joy, let it go.
Kunaweza kuwa ni watu, aidha marafiki, wanakuwa sababu ya kuharibisha ile furaha yako.
It can be people or your friends. They become the cause to destroy your peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nitasoma andiko ya mwisho na tutakwenda kusimama
I will read the last verse and we'll stand
na kumwachia Mungu nafasi hii sasa.
and leave this moment to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nasoma katika kitabu cha Marko 9:40.
I'll read from the book of Mark, chapter 8, 9.
9. Soma Marko baba, tumalizie. Tumalizie. Haleluya.
Amen.
Asante Yesu.
Soma Marko sura ya 9.
9:42 44 nasema nini? Marko.
42 to 44.
Nasoma Marko sura ya 9 mstari wa 42 hadi 43.
Nasema nini? Nasema nini?
Naisoma kwa jina la Yesu. Inasema hivi: na yeyote atakayemkosesha mmoja wapo wadogo hao waaminie, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini.
Okay.
Na mkono wako ukikukosesha ukate.
Mkono wako ukikukosesha ukate.
Ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika.
Na afadhali uje katika uzima ukiwa na mkono mmoja. Yes. Aha. Aha. Aha.
Amen.
Amen. Chukua kidogo tena na mguu.
Amen.
Wanasema na mguu, wanasema na licho. Kila kiumbe chote kinaweza kukukosesha.
Ambao
Kata yake.
humo mna funza wao hafi, wala moto hauzimiki. Na mguu wako ukikosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambao humo mna funza wao hafi, wala moto hauzimiki.
Ukate. Ukiwa na mguu mmoja. Yes.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nafunga Biblia yangu.
I've closed my Bible.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Chochote
Whatever
kinakusababisha kuondoa furaha yako,
causes you that removes your peace, cut it off.
kata. Kama ni mawasiliano kwenye masimu, kuna wengine wanajaza masimu, kuna masimu mafoni ya maelfu inapita hata simu ya mchungaji.
Whether it is a relationship, the people in their phones, amen, they have many phone calls.
Mtu anakesha kwenye simu, kama ni kushinda anashinda kwenye simu.
They stay on the phone the whole day.
Zenyewe hazina maana, kata, avoid.
Just avoid those things that take away your joy.
Zinamaliza furaha yako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama ni mkono wako unakukosesha mbingu ya furaha inatoa, kata ule mkono.
If it is your hand that takes away that joy, cut it off.
Sikukwambia ukamate kisu ukate.
I'm not telling you to take a knife and cut it off.
Usijiconfuse.
Don't confuse yourself.
Usikamate kisu ukate mkono.
Don't take a knife and cut your hand.
Aseme mchungaji anasema tukate mkono.
Because the pastor said to cut your hands.
No, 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 no.
No.
Ile matendo mabaya.
It is that bad deed.
Kama mkono kuna kupeleka kuiba, kata, achilia.
If your hand causes you to steal, cut it off. Leave it.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ni sikio liko nakupeleka kusikia vitu vibaya, funga ile sikio isisikie.
If it is your ear that causes you to hear bad things, close your ear so it doesn't listen to them.
Kama ni miguu inakupelekea kutembelea mabaya, kata
If it's your feet that causes you to go to Abraham, when he was with Lot,
Wakati alikuwa na Luti, eske Mungu alimbariki hakumbariki?
Did God bless him or not?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati Ibrahimu alikuwa na Loti, alimbariki ama hakumbariki?
When Abraham was with Lot, did God bless him or not?
Alipata hakupata? Kwa sababu alitengana na Lutu.
When he separated with Lot, if you read Genesis 34, you'll see the story.
Ukisoma Mwanzo 13 utapata habari hizo. Akafanya nini? Akabarikiwa.
When he separated with Lot, he was blessed.
Kwa hiyo chochote kinaweza kiko kinaangamiza maisha yako kwa njia ya kuiba baraka zako.
So whatever steals your joy, avoid it.
Avoid. Kama ni rafiki mwachilie, vuta hata zimua namba, vuta, block. I'm telling you today, block those numbers.
If it is your... Amen.
Hazina faida kwako.
Amen.
Furaha ya Mungu ndio nguvu yako.
The joy of the Lord is your strength.
Mtegemee Mungu.
Trust in God.
Mungu ana uwezo wa kuleta watu wa kukusaidia.
He has the ability to bring people who will help you.
Mtu yeyote anayekuwa pale juu ya kuangusha maono yako, mtu yeyote ambaye yuko karibu yako juu ya kuvunja maono yako, avoid those people.
Whoever comes to kill your vision, whoever comes to kill your vision, avoid those kinds of people.
Uachane na wale watu wa nonsense wanaosema sema maneno lakini hawatakusaidia chochote.
Leave those people that just speak words but won't help you in any way.
Furaha ya Mungu ndio nguvu zako.
The joy of the Lord is your strength.
Unahitaji furaha ya Mungu tu ndio itaweza kukutoa pale na kukupeleka pale.
You need the joy of the Lord only. That's what will take you here to another place.
Maana furaha ya Mungu itakupatia nguvu ya kuendelea, itakupatia nguvu.
For the joy of the Lord will give you the strength to continue.
Maana Mungu atoa furaha yako.
For God doesn't remove the joy.
Vitu vyote ni mali yake, manyumba ni mali yake, watu ni mali yake.
Everything belongs to Him. The houses belong to Him. People belong to Him.
Atakuletea watu wazuri watakwenda kukusaidia katika mipango yako yote.
He will bring you good people that will help you in all your plans.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unaweza kuwa unafanya kitu lakini unaona njia ipatikane.
You can be doing something and you don't find a way.
Itisha furaha ya Mungu ndani yako.
Make sure the joy of the Lord is within you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo nasimama kama kuhani kutamka furaha ya Bwana ndio nguvu zako, ikutoe mahali ulipo na ikupeleke mahali pengine, ikutoe mahali ulipo ikupeleke mahali pengine, katika biashara yako, katika kazi yako.
But today I stand as a priest. Amen. To take you where you are and to take you to another place. To take you where you are and to another place. In your business, in your job.
Najua ni kweli ulifanya biashara, ulifanya kazi usiku kucha kama vile walivyofanya wale wavuvi, usiku kucha wakafanya.
I know you started a business. You work day and night, just as the fishermen did, day and night.
Sio kama ufanye kazi, lakini unafanya kazi lakini hupati chochote kama wale wavivi walifanya.
It's not that you're not working, but you are working and not receiving, just as the fishermen.
Lakini unahitaji kutamkiwa neno, na neno la Bwana linasema leo, furaha ya Bwana ndiyo nguvu yako.
But you need to speak this word. The word of God says that the joy of the Lord is your strength.
Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo.
Stand where you are. Stand where you are. Stand where you are. Stand where you are. Stand where you are.
Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yako.
The joy of the Lord is your strength.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Simama mahali ulipo.
Stand where you are.
Angalia bado, angalia, niangalie. Simama mahali ulipo.
Stand where you are.
Mambo ya Mungu
The things of God,
utaiona kama ziaka.
you might see them as normal.
Wakati unapohubiri utaiona kama ziaka, lakini kwa yeyote anayeamini imefanya kazi ndani yake, imefanya kazi ndani yake.
When we preach, you'll see them as normal. But whoever believes, it will do work within them. It has done work in them.
Tuna maushuhuda mengi.
We have many testimonies.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna watu wengi hata wanatufuatilia, wanafuatilia neno la Mungu, wanafunguliwa kupita hata wewe mwenye kuwa hapa juu ya kuona kama mazoea kama kawaida.
Many people who follow us even, they follow the word of God. They are delivered more than the one who's here.
Toa mazoea kwenye akili yako, maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu zako.
Remove that familiarity. For the joy of the Lord is your strength.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toa mazoea kwenye akili zako.
Remove that familiarity.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Furaha ya Bwana leo ndio nguvu zako.
The joy of the Lord is your strength.
Mtu wa Mungu, ninakwenda nisipite tu mbio mbio.
I won't go too fast.
Uangalie, fanya examen mahali ulipo.
Examine where you are.
Pengine kuna mahali ambapo ulipoteza furaha.
Maybe there is a place you lost the peace.
Leo neno la Bwana linakuja kutuambia furaha ya Bwana ndio nguvu zetu.
Today the word comes. It tells us the joy of the Lord is our strength.
Wakati Mungu amenipatia neno hili, nilikuwa kwenye usingizi, nilijikuta naanza kucheka peke yangu.
When God gave me this word, I was and I began laughing in my sleep.
Namuuliza Mungu ni nini? Akasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu zenu.
I asked the Lord. He said, the joy of the Lord is your strength.
Ambia wana wa Mungu furaha yangu ndiyo nguvu zenu.
Tell my people, my joy is their strength.
Nikakunja magoti nikamwita Mungu.
I went on my knees and called God's name.
Akaniambia waambie furaha yangu ndiyo nguvu zao, wanitegemee mimi katika mambo yote.
And he said, tell them the joy of the Lord is their strength. To trust in me in all circumstances.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Utakwenda kuinua mikono yako juu.
You'll lift up your hands.
Kama kuna mahali ulipoteza furaha, nataka kuomba na wewe.
If there was a place you lost peace and joy, I want to pray with you.
Nataka kuomba na wewe.
I want to pray with you.
Kama ni katika Mambo ya kuachana, kama ni katika magonjwa, kama ni katika nini, wewe inua tu mkono wako, na mgonjwa aweke mahali pale anasikia kunauma.
If it is through various ways, whether through sickness, whether through other things, just lift up your hands. And if you're sick, touch where you're sick, and I will pray.
Mimi nitaomba tu, lakini anayefanya ni Mungu, maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu zako.
But the one who will do it is God. For the joy of the Lord is your strength.
Lakini kama unajisikia kutengeneza na Mungu, unaweza kuja hapa mbele kuchukua step ya imani ili tuombe pamoja na wewe.
But if you feel like you need repentance, you can come forward, take the step of faith, so we can pray together.
Mungu wetu ni mwaminifu jamani.
Our God is faithful.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ukajisikia kutengeneza na Mungu, sio kama nitakuuliza mimi, nitakuambia kile Mungu anataka kusema na wewe.
If you feel like reconciling with God, I won't ask you, but I will tell you what the Lord wants to say.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukijisikia tu moyo unagusa na neno hili, njoo karibu ili Mungu akupatie neema tena ya furaha, ili moyo wako uwe na amani, ili vitu vyako vifunguliwe.
If your heart is touched by this word, come to the Lord so he can give you his grace, so your heart can have peace, so your things can be delivered.
Toba ndio inashusha neema ya Mungu kwa maisha yetu.
Repentance is what brings the grace of God on our life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mkono wako, njoo hapa mbele.
Lift up your hand or come forth.
Njoo hapa mbele.
Come forward.
Njoo hapa mbele.
Come forward.
Njoo hapa mbele. Yesu ni mwaminifu.
God is faithful.
Yesu ni mwaminifu.
God is faithful.
Yesu ni mwaminifu.
Jesus is faithful.
Yesu ni mwaminifu.
Jesus is faithful.
Karibu mama, Mungu akubariki.
Come forward. God bless you.
Karibu mwanangu, Mungu akubariki.
Come forward.
Karibu mwanangu, Mungu akubariki.
Forward. God bless you.
Biblia inasema kwamba ukisikiliza sauti ya Mungu usifanye moyo wako kuwa mgumu, maana sauti ya Mungu inashuka, inakuja na malengo ya kukusaidia, ya kukutoa katika shimo.
The Bible says, if you hear the voice of God, do not harden your heart. For the voice of God comes. It comes with a purpose to help you, to take you from a hole.
Furaha ya Mungu ndiyo nguvu zetu.
The joy of the Lord is your strength.
Karibu mwingine.
Come another person.
Karibu, karibu.
Come forward. Come forward.
Karibu, karibu kwa jina la Yesu. Inua mkono wako, njoo.
Come forward.
Chukua step ya imani.
Lift up your hand. Come forward.
Chukua step ya imani.
Take the step of faith. Take a step of faith.
Chukua step ya imani.
Take a step of faith.
Chukua step ya imani kwa jina la Yesu.
Take the step of faith in Jesus' name.
Nitawaomba msogee hapa mbele.
I'll ask you to come forth.
Sogea vizuri hapa mbele.
Come on this side.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitakwenda kuomba rehema kwa ajili yenu.
I will pray repentance for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nitakwenda kuomba na utakwenda kuitika tena.
I will pray, and you will answer.
Hata kama uliombaka sala ya toba ukarudi nyuma tena, lazima tuombe tena hiyo sala, kwa sababu ndio inatupatanisha na Mungu.
Even if you prayed the repentance prayer and you backslid, let's pray that prayer again. For it will reconcile us with God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Eh, Bwana Yesu.
Say Jesus.
Eh, Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Say Jesus, I come before you.
Naomba unisamehe, unitakase na unioshe.
I ask for forgiveness. Sanctify me and cleanse me.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Baba, asante kwa sababu uko mwaminifu. Ninaweka watoto hawa mbele zako Baba, kwa makosa ya kujua wala kutokujua, kwa vitu vya mingi wanaoviona inavunja furaha ndani ya mioyo yao. Baba, nawaleta mbele zao Bwana, mbele zako Mungu. Naomba tena Mungu urudishe furaha ndani yao, uwasamehe na uwatakase katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba amani yako, furaha yako iendelee kutawala mioyo yao, na nguvu ya Roho Mtakatifu iendelee kuwasaidia tena waanze upya kwa jina la Yesu Kristo. Mumekwenda kusamehewa. Amen. Na mpigie Yesu makofi tena. Mwende na amani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunafika muda mzuri.